Naona mafanikio ambayo tumeyapata kwa second line. Kwanza ulikuwa ukiweka damu yako haiendi kwenye control kabla hapa haijasema negative, yani iko ni mstari wa positive. Ulikuwa kwanza unaanza kuchora mstari wa positive, unaona. Kwa hiyo ungekuja mchana tungepima kwa utulivu, basi ungekuwa na hii haraka, lakini acha tuangalie mpaka dakika 10, dakika 10 tu tuone hali ikoje.
Unajua, unakumbuka kila mwana anakuambia usingizi umekatika. Ana story ndefu hapo.
Ile kupata usingizi usiku.
Na sijakwambia, namwambia daktari hapo. Yaani huyu ana dawa, dawa nazo.
Eh,
Yaani zipo dawa na dawa yake itaokoa watu wengi sana.
sasa mimi mwenyewe yani hapa anavyoniambia hii awamu ya kwanza si ndio ile huku tena ikaharibika ile mwisho ambayo ndo nilikuwa imekuja vizuri.
Eh? Alikuwa shetani tu alipiga chenga.
Sasa hii awamu ya pili si ni kipindi kifupi sana kwa majibu haya anayopewa.
Katuchezea sana na kile nilichokuwa natafuta kikaja kikaharibika. Ilikuwa tuko mbali sana.
Tuko mbali, tungekuwa tumeshamaliza.
Si ndio tuko mbali, unafanya vitu vingine. Mungu anajua ni kwa nini.
Ni Mungu mwema
Lakini dawa ya Kiafrika ipo hapa.
sana.
Alafu nikaingia hata kwenye nini, sikutegemea.
Na kwa kipindi kifupi yani.
Nimekwenda na study bando, niliweka bando, nilikwambia bando limeisha.
Mm, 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 mm,
Alafu nikaweka tena bando, na yenyewe ikaisha. Nilikuwa nafuatilia kitu kikubwa sana cha muda, yaani kinachukua muda mpaka uwe na muda wa kupoteza usiku karibu kucha unafanya.
mm,
Wazungu watu wabaya sana. Unajua sasa hivi wameamua sehemu fulani ukiingia kwenye makorido wanatoa vitu vya siri sana.
mm.
Acha sio utajijua wewe. Lakini unaambiwa wale ambao wametoa zile nani za kwanza wamekwisha waua.
Sasa miaka toka 2015 mpaka leo na 22, miaka yote hiyo hamna kitu.
Kwa sababu ugonjwa
Unameza vile vidonge mpaka unachoka, siku nyingine unatamani uache, lakini ndio hivi.
unajua, sikia, Coca-Cola, chanzo cha Coca-Cola ni India, si ndio?
Mimi sijui.
Hawezi kujua, story ndefu kidogo. Lakini dawa hizi tunazotumia hapa ni za kutoka India. Unaona? Na watu waliotuletea, waliofanya wakasababisha ugonjwa huu ni Wabelgiji. Na wao walikuwa na kusudi ya kuitawala Kongo na
Umeona kwenye simu hivyo unavyosema kwamba una
aseme documentary ndefu sana, lakini ni ya ukweli. Kuna daktari mmoja Sabi alikuwa anatibu, wakasingizia mambo mengi sana. Alikuwa daktari wa Kiislamu, akamuua. Naye alikuwa na tradition tu kila kwa kufanya dawa za nini.
watu hawataki, ndio wanataka hivi uende hospitalini mavidonge mamiaka mpaka unachoka, mwisho wake unakufa. Yaani hawataki kama hivi. Ikitokea mtu kama hivi anayesaidia watu hawataki, yaani ndio shida iko hapo. Ni bahati tu kama Mungu na we kama Mungu, si kwenye redio we ndio umesikia kwa sikio lako ndio mpaka kumefika hapa.
Hii imewekwa hii.
Sasa unaona Mungu alituhurumia. Wewe si ulisikia kwenye redio? Sasa kuacha kusikia kwenye redio mpaka leo hii tungekuwa wapi? Ingekuwa ndio basi tena. Jambo la kumshukuru Mungu.
Spidi ya sasa kwamba wanataka kuwe na maeneo tu kwamba kama ni kukaa ukae hapo. Sensa hizi zinakwenda,
Mm.
plani yake ni mbaya sana.
Sasa ndio hapo tunalazimishwa, utafanyaje?
Anyway, sio kulazimishwa, kile kinachofanyika kwa kusudi lipi sio jema.